Saa mwingine tena, mtazamaji wa Fahari Yetu, tunakutana leo hii. Tuko hapa Makurunge Bagamoyo, tukiangalia kiwanda hiki cha kuzalisha sukari cha Bagamoyo ambacho nacho pia ni mojawapo ya makampuni haya ya Bakhresa. Kiwanda hiki ni cha kisasa na kina eneo kubwa, lakini uzalishaji wake pia unatumia teknolojia ya hali ya juu. Jina langu ni Rehema Salim, karibu. Azam Bagamoyo Sugar Limited, kiwanda cha kuzalisha sukari kilichopo kata ya Makurunge wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, kilomita 40 kutoka Bagamoyo mjini, nacho ni mojawapo ya kiwanda katika makampuni ya Bakhresa. Kiwanda hiki chenye kutumia teknolojia ya kisasa katika uzalishaji wake kimekuwa ni mfano bora katika sekta ya sukari nchini. Uwepo wa kiwanda hiki cha sukari cha Azam Bagamoyo umepata baraka kubwa, kwani viongozi mbalimbali wametembelea na kujiridhisha na uwekezaji huu.
Kwanza naomba niwapongeze sana kampuni ya Bakhresa kwa kufanya uwekezaji huu mkubwa. Kama ninavyofahamu kwamba nchi yetu mahitaji ya sukari kipindi kirefu ilikuwa ni changamoto kubwa, na maana yake ikiwa ni changamoto, mambo mengi sana yajitokeza mara sukari inapokosekana nchini. Tuwashukuru viongozi wetu ambao maono yao makubwa yamesababisha kuhamasisha uwekezaji katika eneo hili, lakini wapongeze ninyi Bakhresa Group kuja kuwekeza hapa.
Kiwanda hiki chenye historia kubwa ya uwekezaji, kutokana na miundombinu yake kutokuwa rafiki hapo awali, kimeweza kujenga historia kutokana na ujenzi na mpangilio wake wa kisasa, kitu ambacho kimepongezwa na Waziri Jafo.
Eneo hili lilikuwa eneo la msitu, na katika njia moja nyingine mtu ukifika hapa unakata tamaa kama kweli hapa nitakuja kuzalisha sukari, lakini leo hii ukija ni vitu vingine tofauti kabisa. Wakati unaingia hapa unaona uwekezaji mkubwa, hizi hekta 2000 ambazo tayari mmesha ziko katika operations, unaona kazi kubwa inayoendelea kufanyika hapa. Lakini pongeze kwa kuona kwamba eneo hili mmefanya na tafiti za kutosha, mkabaini changamoto na baadhi ya majawabu ya changamoto hizi, mradi uwekezaji uende vizuri.
Historia ilijengeka mnamo mwaka 2016 ambapo Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli alipotoa eneo la kilomita za mraba 10,000 kwa mwekezaji Said Salim Bakhresa kwa ajili ya kilimo cha miwa na uzalishaji wa sukari.
Sasa nikuombe mzee Bakhresa, mimi nikupe eneo ulime wewe mwenyewe sukari, tena nakupa bure. Nafikiri kuna eneo jirani jirani na Dar es Salaam hapa lina hekta zaidi ya 10,000.
Mnamo mwaka 2017 upimaji wa eneo na maandalizi ya kusafisha shamba ulianza. Haikuwa rahisi kwani eneo hili lilikuwa limezingirwa na pori.
Nilipoliona eneo nikaliona pori, alafu nikasema kweli hapa tunaweza kulima miwa?
Na safari ilianza mwaka 2017 kwa tafiti mbalimbali kuangalia viability ya eneo hili kuhusu upandaji wa miwa. Mwaka 2018 na 2019 wakaanzisha nursery, and then mwaka 2020 na 21 wakaenda kwenye commercial farming. Mwaka 2022 tukaanza uzalishaji wa kwanza kwa msimu wa mwanzo, 2023 msimu wa pili, na 2024 na 25 msimu wa tatu.
Pamoja na maandalizi hayo, zoezi la ulipaji fidia kwa wakazi wa eneo hilo lilifanyika kwa ustadi mkubwa kwa kuwashirikisha wataalamu.
Kwa kipindi hicho ilikuwa wananchi wengi wanaoishi huku walikuwa wamefanyiwa tathmini na serikali, lakini bado fidia ilikuwa haijalipwa. Kwa hiyo kampuni ya Bakhresa ikaingia katika dhima hiyo ya kuwalipa fidia wananchi, na bahati nzuri zoezi hilo nilisimamia mimi mwenyewe. Tulilipa fidia karibuni almost ilifikia kama shilingi bilioni 1.5. Wananchi wengi wakaondoka katika eneo la mradi na mradi ukaanza.
Kwa hiyo hutakiwa kuhakikisha tunakutana na wahusika, tukazungumza nao na tukaona vipi tunaweza tukazitatua changamoto hizo ili kuhakikisha kwamba uendeshaji wa shughuli za kampuni yetu haziathiriki.
Na hatimaye zoezi la upandaji miche lilianza kwa kushirikisha wataalamu pamoja na matumizi ya mbegu bora, huku teknolojia ya umwagiliaji wa matone ikifanyika.
Na tulianza na Nursery Foundation ambayo ni hekta 10 ya mwanzo, tukaja Nursery A na Nursery B ambayo ilikuwa ni hekta 150, then mwaka unaofuata tukapanda hekta 1100 na mwaka jana tukamalizia hekta 1000.
Kiwanda hiki cha sukari cha Azam Bagamoyo kimegawanyika katika maeneo mbalimbali ikiwemo kilimo, umwagiliaji, uchakataji, umeme, usafirishaji na ujenzi.
Bidhaa kubwa ambayo inazalishwa hapa ni sukari ya majumbani. Na baada ya hapo kuna byproduct, tunazalisha molasses, tunazalisha bagasi ambayo inatumika katika uzalishaji wa umeme, na tunazalisha press mud ambayo inarudishwa mashambani, inatumika kama samadi kwa ajili ya kurutubisha ardhi.
Mifumo ya kisasa katika uendeshaji inatumika katika kiwanda hiki.
Napenda kusema shamba letu la Bagamoyo Sugar ni shamba ambalo ni smart farm. Leo hii shamba la Bagamoyo Sugar linaendeshwa kwa mtandao. Unaweza kuamua kuwasha pumps za umwagiliaji kokote ulipo, una control valves. Ukienda kwenye sugar mill ni kitu tunafanya control automated system ya kucontrol processes zote. So ili upande wa agriculture ni smart farm, upande wa milling tumeenda kwenye automation.
Ni kuhakikisha tunatumia teknolojia ya kisasa kabisa katika shughuli zetu za uzalishaji. Kwa hiyo zinatupa nafasi ya kipaumbele kwenye ushindani.
Azam Bagamoyo Sugar imeendelea kutoa ajira nyingi kwa wahitimu kutoka vyuo mbalimbali, ambapo Waziri Jafo hakusita kutoa pongezi.
Niwapongeze sana. Nchi yetu mahitaji ya sukari kwa mwaka ni tani 802,000, ambayo hiyo inachukua inakata industrial sugar tani 250,000, na ile brown sugar ambayo tunatumia kwa ajili ya kunywa ni tani 552,000. Nifurahi uwekezaji huu ambao hii sasa projection hii sasa mipango iliyokuwepo ya nchi itapofika mwakani mpaka mwaka 2027 tutakuwa hatuna gap sugar kabisa. Kwa sababu hapa unaona kiwanda hichi tukifanya expansion mpaka ile nani awamu ya tatu, maana tutafika mpaka tani 100,000.
Hata hivyo, ajira zaidi ya 1500 zimezalishwa kiwandani hapo, huku sekta ya sukari ikiendelea kutoa ajira na mpaka sasa ajira 26,000 zimezalishwa moja kwa moja katika sekta ya sukari, huku ajira 144,000 zikiwa sio rasmi.
Ajira za katika Bagamoyo Sugar inaangalia pia professionalism ya wafanyakazi ambao tunawaajiri. Kwa mfano tunaangalia wale ambao wana skill set ambayo ni unique. Let's say kwa wale kwa food science kwa mfano tunaweza mara nyingi tunawapata kutoka vyuo, kwa mfano SUA, chuo cha kilimo cha SUA na vyuo vingine. Lakini pia kwa programu hizi za graduate trainee kama tulivyosema kwamba wanakuwa wanapata uelewa au wanapata mafunzo zaidi kutoka kwa wafanyakazi wa kigeni ambao huwa tupo nao hapa kwenye kampuni yetu.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, nipo hapa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo hapa Morogoro. Chuo hiki kina historia kubwa sana, lakini pamoja na yote ni wadau wakubwa wa kiwanda cha sukari cha Bagamoyo. Unafahamu ni kwa nini? Kwa sababu wanafunzi wengi wanaomaliza chuoni hapa wanapata ajira katika kiwanda cha sukari cha Bagamoyo. Mojawapo ya wadau wakuu katika mradi huu wa kuzalisha sukari katika kiwanda cha Azam Bagamoyo ni Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, kwani wahitimu wengi wanaofanya kazi kiwandani hapo wametokea katika chuo hicho.
Mchango wa chuo cha kilimo Sokoine ni mkubwa kwa sababu kwa asilimia kubwa tumepata wale wazawa, wafanyakazi wazawa wengi wana ujuzi mkubwa na wengi wanashikilia nafasi za juu. Kwa mfano kwenye upande wa shamba tuna farm managers ambao wengi background yao wametoka chuo cha kilimo Sokoine. Lakini pia upande wa umwagiliaji wapo pia ambao wametoka chuo cha kilimo Sokoine. Lakini pia tukija kwenye upande wa uzalishaji au production pia tuna watu wengi ambao wametoka chuo cha kilimo Sokoine.
Katika shule hii tuna degree za kwanza nne. Ya kwanza ndio hiyo ya agricultural engineering, au tunazalisha wahandisi wa kilimo kwa maana ya mitambo ya kilimo mashambani, umwagiliaji. Na idara ya pili ndio hiyo nilosema ya Civil and Water Resources Engineering, ambayo tunazalisha wataalamu wa umwagiliaji. Lakini pia katika idara hiyo hiyo tuna mpango wa kuanzisha degree program ya Civil Engineering ambayo kama mchakato utaenda vizuri mwakani itaanza. Na idara ya tatu tunazalisha wataalamu wa chakula kwa maana ya utengenezaji wa chakula na vitu vingine vinavyohusiana na chakula. Lakini pia tunazalisha wataalamu wa kuchakata mazao kutoka shambani ambao ni tunasema ni post harvest technologies.
Na tuwashukuru pia Azam kwa sababu wamekuwa wakiajiri wanafunzi wengi wanaotoka hapa katika idara ya sayansi ya chakula na teknolojia. Ukichukua kwa mfano wanaofanya kazi katika kiwanda cha sukari kule Bagamoyo, ukienda wanaofanya kazi kule Mwandege kwenye juice, ukienda pale Buguruni wanapozalisha unga wa ngano pale, utakuta wanafunzi wengi sana ambao wamesoma sayansi ya chakula hapa SUA. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mazao yanayotoka hapa si tu wanaweza wakaingia serikalini, lakini pia private sector pia imekuwa ikichukua wanafunzi wengi sana wanaokwenda kufanya kazi katika maeneo hayo.
Mafunzo ya kuwawezesha vijana yanafanyika kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali kama ambavyo anatueleza meneja rasilimali watu.
Lakini sio hivyo tu, Bagamoyo Sugar pia ina program za kuweza kuendeleza vijana. Kwa mfano tuna program za graduate trainees. Kwa sasa hivi tuna wanafunzi ambao wanafanya haya mafunzo ya chini ya program ya graduate trainee, tunao 37 na tunategemea kupokea wengine takriban 30 kutokana na tunafanya kazi pamoja na vyuo tofauti tofauti, hasa chuo cha kilimo SUA, ambao tunategemea labda ndani ya mwezi mmoja au miwili tukapokea wanafunzi 30 kutoka kwao. Kwa hali ya ajira hivyo ndivyo ilivyo kwa upande wetu.
Na tumeweza kuhakikisha basi mahitaji ya sekta ya viwanda yamewekwa ndani ya mitaala yetu. Profesa Chibunda amehakikisha kwamba mazoezi ya vitendo yako katika asilimia kubwa katika mitaala yetu ya sasa. Tunataka kuzalisha watu ambao wakifika viwandani basi wawe suluhisho sio tu la nadharia bali la vitendo. Akifika akipewa mashine na tatizo fulani, basi awe na ile hali ya uharaka kuweza kujua na kutatua changamoto husika.
Wadau mbalimbali wamejitokeza kusaidia katika mradi huu wa Bagamoyo, ikiwemo Benki ya Maendeleo ya Kilimo, lakini pia wataalamu wa vifaa na mashine za kisasa katika maandalizi ya shamba.
Sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB, kwa niaba ya serikali, kwa sababu sisi tunafanya hii katika financing, sisi tunafanya kwa niaba ya serikali, tutakusapoti katika kuendeleza hiyo phase nyingine, na tutashirikiana na taasisi zingine za kifedha, iwe ni hapa nchini au nje ya nchi, kuhakikisha kwamba tunapata mtaji wa kutosha, kuhakikisha kwamba tunaweza kuwekeza kwenye mradi huu.
Sisi shughuli zetu ni kutoa huduma kwa wateja, wakulima, na kama hizo ndio shughuli zetu, tunataka tunapotoa ile huduma iwe huduma ya hali ya juu. Na tutaipataje huduma ya hali ya juu? Lazima tuwe na mashirikiano na watu wenye fani yao. Kwa misingi hiyo ndio tukaona ni vizuri sisi operators wote watokee hapa katika chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo. Na katika mahusiano haya tunataka iwe ni kitu endelevu. Sisi ndio wasambazaji wa teknolojia hii Afrika. Sasa kama chuo chetu hiki cha Sokoine cha kilimo ndio kitazalisha maopereta bora, hata kule ambako tutapata wateja watahitaji operators ambao wako vizuri, kwanza, kitu cha kwanza sisi tutawashauri kama wateja, mnaweza kuchukua operators ambao wamepata mafunzo katika chuo kikuu hiki cha Sokoine.
Hatimaye serikali ikasisitiza kuwa itaendelea kusimamia sekta ya sukari nchini ili kuhakikisha inaondokana na uhaba wa sukari, ambapo ifikapo mwaka 2027 kuagiza sukari nje itakuwa historia.
Dhamira ya serikali ni kuhakikisha viwanda hivi vinafanya vizuri. Na mimi nikiwa waziri wa viwanda na biashara, wakati Mheshimiwa Rais amenipa dhamana hii, kazi yangu ni kuwapitia nyinyi nyote. Nia yangu ni kwamba ndani ya miaka hii mitatu tusiwe importers tena, ikiwezekana tuwe exporters wa sukari kwa nchi zingine.
Changamoto kubwa kiwandani hapo ni upatikanaji wa maji na uvamizi wa wanyama mbalimbali, lakini mikakati thabiti imewekwa katika kudhibiti wanyama hao kwa kushirikiana na taasisi husika.
Serikali lijenge bwawa, wanaita dam, ijenge dam. Kuna eneo tayari lishakuwa earmarked inaitwa Mandera. Tunaomba sana hilo jambo lifanikishwe. Na najua serikali ina mambo mengi, ina vipaumbele vingi, lakini hili serikali tunawaambia kuwa ni sehemu kubwa kwa sio sisi tu, kwa wananchi. Hicho ndio naweza kuomba sana kwa serikali, kwa support kwa hilo jambo, hasa maji, maji, maji. Miwa inahitaji maji.
Wanyama kuingia mashambani especially tembo, lakini kutokana na mipango ambayo tumeiweka sisi pamoja na majirani zetu ambao ni mbuga ya Saadani, tunahakikisha kwamba tunafanya patrol baina yetu sisi na wao kuhakikisha kwamba wanyama hawaingii shambani, na wakiingia wanatolewa kwa njia ambazo zinathibiti ili waondoke katika eneo la shamba. Na katika kuboresha uhusiano huu tulifadhili kufunga vifaa maalum ambavyo vya kuangalia mienendo ya tembo ambao Saadani wao ndio wana control ili kujua kwamba hawa tembo wapo katika maeneo gani, wakiwa wanakaribia kuja kwenye mashamba wanaweza kuwadhibiti kwa muda ambao unastahili.
Mradi huu wa Azam Bagamoyo Sugar, mbali na kutoa ajira, lakini pia umeongeza mapato katika wilaya ya Bagamoyo.
Na vile vile mradi ambao umeisaidia sana nchi katika kupata kodi, na vile vile wafanyakazi, familia zao zinanufaika kwa mradi huu. Kwa hiyo kiujumla ni mradi ambao mimi sikutegemea kama ungefikia hapa, lakini ulipofikia unatusaidia sana.
Mkakati mkubwa ni kuhakikisha shamba na kiwanda hiki kinakuwa kwa kuongeza uzalishaji na kukuza teknolojia.
Tunatamani ndani ya miaka 5 kuongeza ukubwa wa mashamba mpaka kufikia hekta 6,000. Lakini hii inaturudisha nyuma kidogo kutokana na changamoto hii ya upatikanaji wa maji. Lakini kwa sasa tunashirikiana na Wizara ya Kilimo na Tume ya Umwagiliaji kwa ajili ya kutengeneza bwawa katika eneo la Mkoko ambalo litatusaidia sisi pamoja na wakulima ambao wanazunguka huu mto Wami katika miezi hii ambayo ina changamoto.
Makampuni ya Bakhresa yameendelea kuzalisha ajira nyingi kwa Watanzania kama ambavyo Waziri Jafo anaeleza.
Matarajio makubwa sana ni katika uwekezaji wa viwanda na biashara. Katika mipango ya kibajeti huku duniani, katika serikali kuna kitu kinachoitwa wage bill. Serikali ina ukomo wake wa kuajiri watu kutokana na GDP yake iliyokuwa nayo. Haiwezi kaajiri watu wote, inatamani kuajiri watu wote, lakini itajitahidi itaajiri baadhi ya watu na watu wengine itafanya tengeneza mazingira wakaajiriwa katika sekta binafsi. Bakhresa Group mmefanya kazi kubwa ya kuajiri Watanzania.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, kama unavyofahamu makampuni haya yanasifika sana kwa teknolojia ya hali ya juu. Leo hii tuko hapa Bagamoyo Sugar. Eneo hili ni kubwa na la kisasa, lakini pia teknolojia inayotumika hapa ni ya hali ya juu. Endelea kutufuatilia.
Center pivot irrigation system inavyofanya kazi, inatakiwa kuwe na vitu vikubwa vitatu: kuwe na chanzo cha maji, kuwe na chanzo cha power au nishati, lakini pia vile vile pawe na hydraulic oil ambayo inasababisha pivot nzima iweze kufanya kazi. Kila eneo moja la hekta 40 ndipo pivot hii itakapofanya kazi.
Tuna center pivot moja ambayo inaweza kuhama katika sehemu 7. Kwa hiyo tunaita towable au movable pivot system. Chanzo cha maji ni mto Wami. Kwa hiyo tuna pump station ambako ndo pump inasukuma maji kutokea kwenye bomba kubwa kupeleka maji katika pivot yetu. Hivyo basi pivot inayo engine ambayo ndio chanzo kikubwa cha power, inasukuma ile pump ya hydraulic kutoka katika hydraulic tanki yenyewe. Hydraulic inaweza kusafiri kwenye matairi ambako inasaidia matairi kupata movement zake.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, kama unavyofahamu, katika kipengele hiki cha mfano wa kuigwa tunamwangalia ni nani ambaye mfano wa kuigwa katika jamii, lakini pia katika makampuni haya ya Bakhresa. Sasa leo hapa Bagamoyo Sugar, nani mfano wa kuigwa? Abubakar Said Salim Awadhi Bakhresa, mkurugenzi mtendaji wa makampuni ya Bakhresa, mchapakazi, msomi na mwenye maono ya juu katika kuendesha biashara, ndiyo mfano wetu wa kuigwa leo. Pamoja na kusimamia makampuni haya, lakini pia kujitoa katika mradi huu wa kuzalisha sukari wa Azam Bagamoyo, ambaye yeye anaamini kuwa jitihada na kuwajengea uwezo watendaji wake ni ngao kubwa katika mafanikio. Na leo ndio mfano wetu wa kuigwa.
Kwanza is very smart na he's up to date. Kwa hiyo anapokuuliza swali unakuwa kwanza unajiuliza yeye mwenyewe mara moja mara mbili kabla ya kumjibu yeye, kwa sababu tayari anazo information, anayo knowledge na yupo karibu kwenye utendaji na operation zote za kiwandani, especially katika huu mradi wa Bagamoyo Sugar. Yuko very closely na monitor na unahitaji kuwa updated, yani ili kuinteract na yeye.
Ni kuendeleza alichoanzisha mzee wetu. Na uzuri sasa hivi tuna wafanyakazi ambao wamebobea. Wafanyakazi wetu wamefanya kazi na sisi kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 15, na wamebobea kwa field zao, na ni wafanyakazi ambao wanapenda kazi wanayoifanya. Ni kuwawezesha na kuwapa challenge. Wengi wao wako tayari. Ni sisi tu wenyewe kuwapa mandate kwa sasa kitengo hiki kinataka kupanuka kwenda nchi fulani, wawezeshe, waambie sawa, nendeni fanyeni project hii. Sasa hivi tunaweza kusema kweli kwa kampuni yetu imekuwa na watu ambao wanaweza kufanya hizo projects na kuzikamilisha kwa ukamilifu. Tunataka pia hiyo ndio fahari ya Watanzania kuwa wana brand kubwa ambayo imetoka Tanzania. Wakienda Ghana, wakienda Ivory Coast, wakienda Morocco, wakienda Egypt, wanaweza kusema kuna brand ya Azam tunaijua inatoka Tanzania. Hiyo itakuwa ndo goal yetu kwa miaka 5 kwa Pan African brand.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, hii ni sehemu ya kwanza ya kiwanda hiki cha Azam Bagamoyo Sugar. Tutaendelea na sehemu ya pili tukifuatilia ukuaji wa miche pamoja na hatua za uvunaji na hata uchakataji wa miwa.